Bwana asifiwe. Na mshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya semina online, ambapo tumemuona Mungu sana katika siku mbili zilizopita, na tunafahamu katika siku yetu ya leo kama ambavyo tumeangalia kwenye sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, Mungu ametupa neema ya kupita kwenye somo ambalo lina kichwa kinachosema mjue Mungu kwenye eneo unaloshindwa kuvuka ili uvuke. Mjue Mungu kwenye eneo unaloshindwa kuvuka ili uvuke. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nzuri mno ambayo ametupa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya upendeleo mkubwa mno. Basi wakati tunaanza, nataka niombe pamoja na wewe kwa ajili ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wote, e Bwana, dunia nzima ambao umewapa neema kusikia semina hii, e Bwana. Na asante kwa ajili ya siku ya tatu Bwana, na ninajua kuna jambo zuri sana ambalo umekusudia kulifanya. Kuna jambo kubwa sana ambalo utalitengeneza ndani ya mioyo yao. Nami Mungu ninasimama kama mtumishi wako nikiomba masikio yao ya rohoni na macho yao ya rohoni yakawe wazi kwa ajili ya kusikia neno kutoka kwako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ninamwamini Mungu ya kwamba kama amekupa neema ya kusikiliza hii sehemu ya tatu, basi kuna uwezekano mkubwa ulipata kusikiliza sehemu ya kwanza na ya pili. Lakini kama haukuwa umepata hiyo nafasi, ninakusihi ukiingia kwenye akaunti yetu ya YouTube ya huduma ambayo inaitwa Minister Mocky, basi utaona hiyo semina sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, maanake leo tuko kwenye siku ya tatu. Na niliongea siku ya kwanza kuweka msingi wa umuhimu wa kumjua Mungu, lakini siku ya pili tukaanza kujifunza kidogo kidogo namna ya kumjua Mungu ni nani. Hasa kwa wanaoshindwa kuvuka kwenye eneo la ambapo wamefanya makosa ya zamani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tukajifunza kujua kwamba ukikosea na lile kosa likawa linatembea na wewe, Mungu anajifunua kama nani kwako. Sasa nataka ukipata nafasi, kama hujasikiliza endelea kusikiliza, kama umesikiliza sikiliza tena. Nina uhakika kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu ataendelea kukiumba ndani yako kwenye kumtafuta na kumjua yeye. Haleluya. Na leo siku yetu ya tatu nataka tusogee tena kwenye kitu kingine kikubwa na kizuri ambacho Roho Mtakatifu ametupa neema, na tutaanza kujifunza leo. Leo nataka tuendelee kuangalia Mungu ni nani na huwa anajifunuaje kwenye kundi la watu wengine ambao na wenyewe wanashindwa kuvuka kwenye hilo eneo. Sasa nataka tuende, kwa sababu ni kitu kipana kidogo leo na kitakupa kumtafuta Mungu zaidi, especially kwa wale ambao wanapenda kujua majina ya Mungu, wanapenda kujua authority. Kuna sehemu anajiita Ebeneza, kuna sehemu anajiita Elohim, kuna sehemu anaitwa Rafa, Roi, kuna majina mengi sana, Simba wa Yuda, ana majina mengi. Kwa hiyo kadri ambavyo tutaendelea kujifunza kidogo kidogo, hata kwenye siku na siku baada ya semina kuisha, nina uhakika kuna kitu ambacho Mungu atakifanya. Sasa leo Roho Mtakatifu aliniongoza kukusaidia kujua kwenye kundi ile ambalo nitalitaja, Mungu anapotokezea anakuwa ni Mungu aina gani. Na leo nataka tuangalie kundi hili. Unapoona umejaribu kila kitu kwenye maisha ya mahusiano, uchumi, afya na maendeleo yote kwa ujumla, ili ubadilishe unapopitia na hakuna kinachosogea. Unapoona umejaribu kila kitu kwenye maisha ya mahusiano, kwenye uchumi, kwenye afya na kwenye maendeleo yote kwa ujumla, ili ubadilishe unapopitia, lakini hakuna kinachosogea. Sijajua kama umewahi kupita kwenye that kind of a life ambapo mtu anakuambia nimejaribu kila kitu. Ni sentence ambayo watu wengi ambao hasa waliookoka muda mrefu wanapenda kuitumia, akiwa na maana kwamba amefunga, akiwa na maana kwamba ameomba, akiwa na maana kwamba ametoa sadaka, Lakini bado lile tatizo ni kama linabaki linakutazama, ni kama hakuna kitu kinachoweza kulibomoa tena. Wakati mwingine sio tu linakuwa ni tatizo moja, lakini ni kama yanakuwa matatizo mengi ambayo yanaongezeka by a day.
yanaongezeka by a day. Kama ulikuwa unaumwa mgongo, ukilala ukiamka unaumwa na shingo. Kama ilikuwa ni issue ya mahusiano kuwa mabaya, ukilala ukiamka yule mwanaume ndo hakutaki tena. Kama ilikuwa ni issue ya uchumi, ukilala ukiamka hata zile savings kidogo unakuta zimeharibika zaidi, au ndo matatizo yameongezeka zaidi, misiba imeongezeka zaidi. Kwa hiyo unagundua kwamba something is not right somewhere, na kadri unavyozidi kuomba ni kama vurugu ndio inazidi kuongezeka. Sasa kuna vitu fulani ambavyo nataka tuviangalie kabla tujajua ukipita kwenye situation kama hii, ambapo unajaribu kila kitu lakini hamna kinachosogea. Ni nini huwa kinatokea unapopita kwenye kipindi kama hichi? Kwa sababu usipojua unapopita kwenye kipindi kama hichi what is always happening, hauwezi ukajua hata nikikwambia Mungu huwa anajifunua kwa namna gani, ukajua namna ya kuapply kile ambacho Mungu amesema anaweza kukusaidia kukifanya, kama ukimfahamu kwenye hilo eneo ili akusaidie kuvuka. Sasa kila tatizo, just listen to me, linapozidi kukaa huwa linazidi kuonekana kubwa. Yaani kama kitu kimekaa na wewe wiki moja, strength ya wiki moja ni tofauti na strength ya miezi minne. Ndio maana kwa mfano wao wanasema ni bora ufiwe na mchumba lakini usifiwe na mume. Kwa sababu gani? Mume umekaa naye zaidi. Kwa sababu tunaamini mtakuwa mna ile miezi ya kuchumbiana, lakini pia mnapoingia kwenye ndoa unakuta mume umezoeana naye zaidi. Kuna vitu umezoea kuongea naye, kuna vitu umezoea kushare naye, kuna vitu ambavyo wewe unaona kwamba vinastahili yeye kuvijua na havijui, ambaye alikuwa ni boyfriend. Sasa unakuta kadri ulivyokaa na mume, mazoea yale ndio yanakuja kukupa shida ya kuachana nayo. Ndiyo tabia ya tatizo linalotokea kwa mtu. Tatizo lina tabia ya kukua, linapozidi kukaa na wewe linakuwa. Kwa hiyo linavyozidi kukua, wewe unaanza kuona kwamba uungu ulioko ndani yako ambao Mungu amekupa, that divine nature, inakufa, na kinachokuwa kinazaliwa sasa kinakuwa ni tatizo kubwa zaidi. Kila ukiangalia Mungu uliye naye unaona anapungua. Kama una experience hii hali ninayokuambia, ujue upo kwenye hii category. Nataka nikuelezee vitu ambavyo vitakusaidia ujue. Kama ndani yako una experience kwamba ukubwa wa Mungu uliye naye ni mdogo, ukiangalia tatizo unaona tatizo ni kubwa sana kuliko Mungu uliye naye. Ujue unapopitia ni kwenye hii changamoto na Mungu anasema na wewe. Inawezekana umaskini umekuwa ni mkubwa kuliko Mungu uliye naye. Inawezekana watoto kukusumbua imekuwa ni kikubwa, mahusiano kukusumbua imekuwa ni makubwa, biashara inakwama imekuwa ni kubwa, kukataliwa na watu kumekuwa ni kukubwa. Yaani umeshajaribu kuwapenda, umejaribu kuwadekeza, umejaribu kuambatana nao, lakini the only thing you get in return is for that problem to be raised up. Na unashindwa kujua ufanye nini, kwa sababu kama kukemea umekemea, kama sadaka umetoa, lakini shida gets bigger by a day. Sasa ukiona tatizo lilonalo linaanza kuwa kubwa kuliko Mungu uliye naye, cha kwanza ujue unaangukia kwenye category ambapo umejaribu kila kitu kwenye maisha lakini hamna kinachosogea. Kwa hiyo kuna aina ya Mungu unayetakiwa kumjua ili aonekane ni mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Obra shanda kaya bade. Oria mashita taya. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu leo tutaona uhalisia wako na ukubwa wako kuliko any challenge that we are facing. Asante kwa sababu macho yetu yatakufahamu wewe, masikio na nafsi zetu zitakubaliana ya kwamba wewe ni Bwana katikati ya mabwana. Tuendelee mbele kidogo. Mtu yoyote ambaye anapita kwenye eneo kama hilo la kuona shida imeanza kuwa kubwa kuliko shida imeanza kuwa kubwa kuliko uhalisia wa Mungu aliye naye. Kitu kingine cha pili cha kugundua kwamba unahitaji kujifunza aina hii ya manifestation ya Mungu, una watu wako wa karibu, Lakini hawa watu wa karibu wamegeuka kuwa mwiba. Yaani badala ya wao kukusaidia, badala ya wao kukutia moyo, huna la kufanya, but they've turned to be your greatest, greatest Pressing friends, wanakuchoma moyo kila wakati, wanakukatisha tamaa kila wakati, wanakuonesha ambavyo ni ngumu sana wewe kufanikiwa kila wakati, wanakuonesha ambavyo haiwezekaniki kabisa kufanya jambo ambalo ni nini ni sahihi, wanakuonesha ambavyo inawezekana kwenye kipindi unachopita ni kwamba Mungu anakupiga au anafanya nini. Sasa nataka tuingie kwenye Biblia tuone ya kwamba mtu anapopita kwenye tatizo sio wakati wote devil is involved, na sio wakati wote ya kwamba Mungu hataki kumsaidia huyo mtu. Saa nyingine Mungu anaacha hicho kitu kikae na wewe muda mrefu because there's a lesson anataka ujifunze. Hebu fungua na mimi Ayubu 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Ayubu 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Lakini nataka kabla tujasoma huo mstari tumuongelee Ayubu. Ayubu tunafahamu what happened to him. God was so proud of him mpaka akamwambia shetani ya kwamba mfanye ambacho unaona unaweza kumfanya, lakini mwachie uhai wake. Lakini tunaona Ayubu alipoteza kila kitu akiwa kwenye kipindi cha majaribu. Halafu kati ya watu wa karibu waliokuwa nao wa kwanza alikuwa ni mke wake. Kwa hiyo that wife we were expecting ya kwamba kwa sababu amekaa na Ayubu muda mrefu atajua nini sahihi cha kusema. Nisikilize kwa makini sana. Watu wako wa karibu unaowaona wewe ni wa karibu na wanakaa na wewe muda mrefu, haina maana wanajua unachokiamini. You should really not forget this. Haina maana wanaamini kwenye sistimu ile ile unayoamini. Haina maana wanakubaliana na wewe. Hapana. Unamwona Ayubu anapata shida. Tusome. Anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi: naye akashika kigae na kujikunia. Huyo ni Ayubu. Akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Huyu ni mwanamke wa mwanaume ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Huyu ni mwanamke ambaye alimuona Mungu akimsaidia Ayubu. Huyu ni mwanamke ambaye aliona utajiri wa mume wake. Huyu ni mwanamke ambaye aliona Mungu akiwa anamtetea sana. Lakini huyu ni mwanamke ambaye bado alishindwa kujua ya kwamba kwa level anayomfahamu Mungu mume wangu, Mungu ana uwezo wa kumsaidia. Lakini aliona kwamba okay, so this is too much of a trouble, you had better go. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo mtu wako wa karibu, mume wako au mke wako, anajua nini kuhusu Mungu uliye naye. Ukiona una watu wa karibu ambao badala ya kukuombea wakakutia moyo, wakakusaidia, lakini wao wana kazi ya kukuambia achana na huyo Yesu, achana na huyo Mungu, hakusaidii chochote. Na ni watu wako ambao wanajua umeshika imani, lakini ghafla they are turning to be some other people. Uwe na uhakika hawakutakiwa kuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuona tena kama Ayubu anafaa. What kind of a wife was that? Wala hakuona tena kama Mungu wake ana maana. Ni wangapi ambao unapoona wenzako wanapita kwenye shida unaona kama Mungu hawapendi, unawashauri vibaya. Ukiona una watu wa karibu wa staili hii, ujue unahitaji msaada wa Mungu mwingine, sio huyo uliyemzoea kila wakati. Unahitaji manifestation ya Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kuona kuna watu wanaokuzunguka na wanaongea maneno ambayo sio sahihi, lakini wewe unajitahidi unanyamaza, hiyo inatuonesha level yako ya unamjua Mungu kiasi gani. You will know how much God is known by somebody kwa namna ambavyo huyo mtu anaongea kuhusu huyo Mungu. Huyo mtu anasema nini? Kwa sababu hapa Ayubu alimwambia unaongea kama mpumbavu. Maanake Ayubu alijua mkewe anachokisema sio sawa, lakini Ayubu alikuwa na uwezo wa kusema hii mke wangu unachosema ni sahihi, ni bora nife. Maneno yako unayoongea wakati wa kipindi kigumu ndo yanakupa nafasi wewe kwanza, na yanatupa nafasi sisi ya kujua wewe na Mungu mnajuana hadi wapi. Ukitingishika kidogo utafika na Mungu hadi wapi? Ukitingishika kidogo, nini ambacho kitatokea kwenye maisha yako?
Ukitingishika kidogo kidogo tu, uchumi umekaa kidogo, unaongea nini kuhusu huyo Yesu ambaye mambo yakiwa mazuri unasema? Ni kitu cha msingi sana sana cha kukifuatilia na kukijua. Usiruhusu pressure, usiruhusu maneno, usiruhusu ubaya ukatajwa kwenye mdomo wako. Ni kitu ambacho sio chepesi, lakini ndio maana tunajifunza. Utakapoona unatamka maneno mabaya kinyume na Yesu, jua tu tatizo sio kwamba hataki kukusaidia, you don't know him. Lakini pia tatizo linapokuwa kubwa, yani nimekuambia tatizo likikaa muda mrefu linaongezeka. Linapokuwa kubwa linavuta watu ambao pia sio sahihi. Anaweza akawa sio mke wako au mume wako au mtu ambaye ni ndugu, baba, shangazi, mjomba, lakini automatically kitu cha kwanza kinachofanyika, Na kama haumjui Mungu, linavuta watu ambao sio sahihi kwako, watu ambao hawatakuja kukusaidia ila wanakuja kukutaabisha. Na wewe ukiwaona mwanzoni wataonekana kama wanakuja kufanya nini? Kukusaidia. Hawa ndo wale wanaoitwaga marafiki wataabishaji. Yaani kitendo cha kwenda kumweleza shida uliokuwa nayo, utajuta, atakujudge, atakueleza hivi, atakueleza vile. Hata kama mwanzoni atakuwa amepanga kukusaidia. Hata kama mwanzoni atakuwa amesema no, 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 bwana, mimi nadhani tufanye this, tufanye that, lakini in reality ni kama hajawa tayari kukusaidia. Nataka tusome marafiki wana ni wa Ayubu. Fungua na mimi Ayubu 2 mstari wa 11 mpaka wa 13. Ayubu 2 mstari wa 11 mpaka wa 13. Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikia. Hawa ni marafiki zake, au tuseme kwa lugha ya kike ni mashosti, ambao wanaenda kumwangalia, wamesikia habari ya rafiki yao ambaye amepatwa na nini? Amepatwa na mabaya. Wakaja kila mtu kutoka mahali pake, manake wakakusanyika marafiki zake, jamani, wae tukamuone mwenzetu. Kila mtu akatoka nyumbani kwake akaenda. Nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Walikubaliana mambo mawili wakati wanatoka wanaenda, wakiwa hawajafika. Listen to me. Unapomwambia mtu nina shida kwenye uchumi, anakuwa amekuwekea kiwango kwamba okay, kama ana shida then ninajua atakuwa na uwezo wa kula labda breakfast na lunch, dinner, ndo ana hela. Akili yake ameitengeneza ya kwamba hauwezi ukawa na hali mbaya mno. Amesema okay, twendeni. Elifazi na Bildadi na Mshuhi wanasema okay, let's just go and see our friend, eh? Alafu tukifika pale tukalie pamoja naye na tumtulize nini moyo. Sikiliza mstari unaofuata. Neno la Mungu linasema basi walipovua macho yao. Kuvua macho manake waliona sio kwa macho ya nyama, manake kuna kitu ambacho internally kiliwaonesha, waliona uhalisia wa kitu ambacho Ayubu alikuwa anapitia. Neno la Mungu linasema basi walipovua macho yao na wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Hawa ndo marafiki ambao wakati wanakuja walipanga kumlilia na kumtuliza moyo. See what is happening? Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku. Wameenda kwa rafiki yao, so they stayed with him for 7 days. Wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno. Marafiki wameenda nyumbani, wamefika nyumbani, wao wenyewe kwanza kukaribia pale wakapaniki, hawaamini kwamba huyu ni Ayubu tunayemfahamu. Wakalia, walipanga kumtuliza moyo, lakini ukiangalia statement manake ni kwamba hata wao mioyo yao ilikuwa haijatulia, kwa hiyo wakashindwa kumtuliza moyo. Neno la Mungu linasema hamna hata aliyekuwa anaongea neno lolote, kwa sababu waligundua sasa, kama hichi ndicho kilichotokea, mashaka ya Ayubu alikuwa ni nini? Ni makubwa. Lakini ukiendelea kusoma hii mistari ya Ayubu 3 na kuendelea mbele, Unaanza kuona wale marafiki kipindi ambacho wamekaa pale na mambo yakaanza kuwa mazuri, wakaanza kutafakari. Ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusu watu. Wanapokuja kukuona au unapoeleza tatizo lako, wanakuja sio tu wanakuja ili wakutie moyo kama wanavyokuambia, wanakuja kukusoma, wajue labda kuna nini umefanya, waweke assumptions zao ya kwamba inawezekana kwa sababu hii ndio maana imekuwa hivi. And that is what Job's friend did. Hicho ndo marafiki zake na Ayubu alichokifanya. Wakakaa naye siku ya kwanza, pili, mpaka siku 7, mchana na usiku. Lakini huo muda Ayubu alikuwa anajua wenzangu wamekuja wanalia na mimi, wanajua napita tu kwenye majaribu. Ukitaka kuelewa unahitaji kumfahamu Mungu aina hii ili akusaidie utoke. Waliongea vitu vikubwa vitatu. Ukiendelea kusoma kwenye Ayubu utaona. Wa kwanza alimwambia Ayubu, umefanya dhambi. Yaani huwezi ukapigwa kiasi hichi. Lazima you've sinned against God. He? Ayubu akaanza kushangaa. Ukisoma ile mistari alikuwa anawashangaa sana marafiki zake. Nyinyi mmekuja. What makes you think I've sinned? Ni kwa sababu watu wengi unaowaeleza matatizo unayopitia wana formula kwenye vichwa vyao kwamba nini huwa kinaleta matatizo. Na ndio maana nikakwambia kwenye hii semina unatakiwa ujifunze kumjua Mungu sana, kwa sababu wanadamu hawatakusaidia kumjua Mungu, wala hawatakufanya ukaelewana na Mungu wako. Lakini wa pili akamwambia unatakiwa kutubu, something is not okay, kuna kitu kimefanyika mahali. Na watatu akamwambia hapana, wewe umepewa adhabu, umestahili adhabu ya staili hii. Hawa ni watu ambao wakati unawaeleza walitoka wakaja kukwambia kwamba wanaumia mioyo. Wakaja wakakwambia kwamba hii issue ni ngumu sana. Wakaja wakakwambia kwamba aisee, lazima tuje tukae na wewe, tukae na wewe, tukae na wewe, tukae na wewe. Kuna watu ninavyoongea, una marafiki ambao walikuwa wanakwambia wanakutia moyo, lakini baada ya muda kidogo uligundua hawakutii moyo, lakini wamekuja kukunyanyasa. Wamekuja kukupa options za nini ufanye, na wewe unajua hizo options sio Mungu, kwa sababu you have not sinned. Lakini pia wengine hawakuambii kwa upendo, hata kama ni kweli kuna kosa ulifanya. Tumejifunza namna Mungu anavyojifunua kama El Roi. Sasa baada ya kuangalia hivyo vitu vyote, Mungu katika hili huwa anajifunua kama nani? Unatakiwa umuone yeye ni Mungu anaitwa nani. Leo nataka tumwangalie Mungu ambaye anaitwa El Gibbor. That is a Hebrew word. Anaitwa El Gibbor. Kwa Kiswahili anaitwa Mungu mwenye nguvu. My goodness. Hebu fungua na mimi Isaya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, hakuzaliwa kwa ajili ya mwingine, kwa ajili yetu. Tumepewa mtoto mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake, majina yanaanza kutajwa huyo mtoto ambaye amefanyaje, amezaliwa. Moja, mshauri wa ajabu. Mbili, ataitwa El Gibbor, au kwa Kiswahili ndio Mungu mwenye nguvu. Tatu, anaitwa Baba wa milele. Nne, anaitwa Mfalme wa amani. Kwa nini cha kwanza wanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa? Maana yake as much as inaonekana unachokijua kuhusu Mungu ni kidogo, lakini ndani yake ukiamua kukifuatilia, maya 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 baremanda, kitakuwa ni kitu kikubwa ambacho kitabadilisha sio tu maisha yako, lakini maisha ya kila anayekuzunguka. Neno la Mungu linaposema ya kwamba ataitwa jina lake, maanake nimekueleza kwenye siku ya kwanza, kati ya namna ambayo Mungu hujifunua kwa watoto wake na kuwasaidia ni kwa kupitia majina alionayo, na moja kati ya jina alilonalo ni Mungu mwenye nguvu. Maanake anaposema ni Mungu mwenye nguvu, hamna mtu anayepita kwenye kipindi kigumu. Tumemwona Ayubu ambaye ndani yake huwa anakuwa na nguvu.
Lakini pia matatizo ya uchumi, mahusiano, afya, system nzima ulionayo, hamna hata mmoja ambaye uwaga inafanya wewe uonekane una nguvu, Au Mungu wako ambaye umfahamu aonekane ana nguvu. When God is saying, I want to appear as a mighty God, when he's saying, I want to appear as Jehovah Gibor, I want to appear as El Gibbor, manake ametazama umefanya kila kitu na hicho kitu kimeshindwa kukusaidia. Anachokuita anataka umjue kwa jina lake. Ngoja nikwambie kitu, unapoona unaenda kuomba mbele za Mungu, hichi kikusaidie sana. Ukiwa unaenda kuomba unamwambia Baba, labda naomba unisaidie, nimekwama, nina hili tatizo, nina nini. Badala ya Mungu kukujibu kukwambia kwamba chukua hichi, unaumwa, unamwambia labda ninaumwa mgongo, niponye. Badala ya Mungu kukuponya, unasikia anakwambia ninaitwa Jehova Rafa. Kwa nini anajitambulisha kwako kwa staili hiyo? Kwa sababu ana jambo kubwa analotaka kufanya kwenye afya yako, but he wants you to talk to him like a person who knows him. Anataka uongee naye kama mtu ambaye unafahamiana naye, kama mnajuana, ya kwamba okay, saa hii naenda kuongea na mponyaji, okay, saa hii naenda kuongea na mpaji, okay, saa hii naenda kuongea na ambaye amenisamehe dhambi, saa hii ninaenda mbele zake kama simba wa Yuda. Anataka umjue. Kwa hiyo unapokwama kwenye mahusiano na umefanya kila kitu kusogea, kimeshindikana, rafiki wa karibu amekuwa ni changamoto na ndugu zako wa karibu amekuwa ni changamoto, God is inviting you into a dimension of him being called El Gibbor. Anakukaribisha ili uone ya kwamba wewe ulishindwa, lakini yeye anaitwa Mungu mwenye nguvu na anaweza kufanya hilo jambo. Nataka ufungue na mimi Kutoka 6, tuangalie kitu ambacho aliwaambia wana wa Israel. Kutoka 6 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Wa 3 tutaruka, tutasoma mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Sema na mimi, kama Mungu Mwenyezi. Unaona ambavyo Mungu anaanza kujiidentify ya kwamba kuna fulani fulani na fulani, they know me kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Sio kwamba hakuwa na hili jina, my God, my goodness, alikuwa nalo, lakini kwao hakujulikana. Maanake Mungu ana uwezo wa kuwa na majina, na kwa sababu hauyajui usijulikane kwake kwa staili hiyo. Ndio maana ana introduce ya kwamba you have to know him. Utafika kwenye hatua ambayo mwanadamu hawezi kuwa msaada wako. Ukisoma Matendo 26 mstari wa 22, Paulo anasema ya kwamba nami nikapokea msaada kutoka kwa Mungu. Kuna time unayofika you only need Jehovah, you only need El Gibbor asimame upande wako ili akutetee na akusaidie. Anasema baada ya hapo basi, mstari wa 6, waambie wana wa Israel, mimi ni Jehova. Kwa hiyo Mungu alipojitambulisha kwa Isaka, Abraham na Ibrahim na Yakobo, Mungu Mwenyezi. Lakini kwa wana wa Israel anamwambia Musa, nitajitambulisha kama Jehova. Anasema waambie wana wa Israel, mimi ni Jehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Unaona, Mungu anajitambulisha jina lake. Jehova manake ni Masihi. Masihi manake ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporudi kwenye ile Isaya 9 mstari wa 6, anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ukisoma version ya Kiingereza wanaelezea kwamba anaposema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani, na kwenye bracket anaitwa Jehova. Ndio anakuja majina mengine kwa sababu ni Masihi. Kwa hiyo anaitwa Jehova mwenye nguvu, Jehova El Gibbor. Bwana Yesu asifiwe. Na unamuona anapojifunua kama Gibo, Jehova Gibbor, anafanya kitu gani? Anaelezea cha kwanza, nitawatoa mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Wamisri wako ni kina nani? Ni huo uchumi umekaa vibaya, ni hayo mahusiano yamekaa vibaya. Umeshasubiri na kusubiri na umefanya kile ulichokifanya. Kumbuka wao waliingia kule and they had no option. Neno la Mungu linasema walimlilia Bwana kama ambavyo wao walimlilia Bwana, nisaidie. Na Bwana akamtuma Musa. Ndo anawaambia kwamba okay, issue sio kwamba wananijua kwa babu zao na baba zao. Nataka nijifunue kwa namna nyingine. Hakuwa anawaambia ajifunue ili afanye show off. No, alikuwa anawaambia dimension mnayotaka niwasaidie haiko ndani ya jina langu kama Mungu Mwenyezi. Mnachotaka niwasaidie kiko ndani yangu kwenye package ya Jehovah Gibo, El Gibo, Mungu mwenye nguvu. You want me to take you out. You want me to help you. Recognize me as El Gibo and nothing else. Ukiniita kama Mungu Mwenyezi unanilimit kwenye nachotaka kukifanya. Ukiniita kama Jehova Rafa unanilimit kwenye nachotaka kukifanya. Kwenye hichi ninachotakiwa kukusaidia ambacho umekisubiria muda mrefu, ninahitaji kutokezea kama El Gibo, Brashanda Breda Bahaya. Tukielewa ukubwa wa Mungu na namna anavyojitambulisha kwetu na namna ambavyo anasema yeye ni El Gibo, yeye ni Mungu mwenye nguvu, utaelewa ni kwa nini anakuja kwako leo anajitambulisha tena kama El Gibo, na anasubiri wewe umwite kama El Gibo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake anapotaja jina lake anajifunua kabisa kabisa sawa na hilo jina. Na anapokuja kama El Gibo anafanya nini? Kitu cha kwanza anatumia nguvu zake kwa awamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, utasoma kuanzia hiyo Kutoka 6 na kuendelea. Alipotaka kuwatoa alikuwa anamwambia Musa nenda kwa Farao. Halafu akifika kwa Farao, kumbuka nimekwambia Mungu anayekutoa anaitwa Mungu mwenye nguvu. Akifika kwa Farao anamwambia Farao jambo, halafu Mungu mwenyewe anafanya moyo wa Farao ule uwe mgumu. Kwa nini Mungu alikuwa anarudia hilo jambo mara kwa mara? Alikuwa anaua kila kilichokuwa kimewazunguka kwanza. He was showing himself to be mighty and powerful. Alikuwa anataka awaoneshe miaka yote mliokaa hapa, sio kweli kwamba nilishindwa kuwasaidia, ila ni kwa sababu hamkunijua mimi ni nani. Tutakapoenda kufanya maombi siku ya kesho, kwa hivyo vipengele viwili tulivyojifunza kwenye sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hii sehemu ya tatu, utaona ambavyo Mungu ataanza kupiga kwanza vile vitu vilivyokutesa muda mrefu. Wakati wewe hunywi maji, adui zako walikunywa maji wakakucheka, atachafua maji yao. Wakati wewe huli mkate, adui zako walikula mkate wakakucheka, atachafua mkate wao. Atahakikisha muda unaotoka tutakapomaliza maombi, amedili na kila kitu, amemalizana na maadui zako wote, amesambaratisha viburi vyao, ameondoa matumaini yao. Walipigwa mpaka kiasi ambacho alikuwa haelewi Farao afanye nini. Maji yaligeuzwa kuwa damu, kulikuwa na mapigo ya nzige, kulikuwa na nini. Usifikiri Mungu alikuwa ni Mungu wa agano la kale na sasa hivi hawezi kufanya. Tena sisi ndo tunapita kwenye agano ambalo ni bora zaidi. Utawaona watu waliokucheka, utawaona watu waliosema Mungu wako yuko wapi, utawaona ambao walisema hautakaa usogee, you will never mount to anything. They will see, yes, you did not mount to anything, but you had Jehovah El Gibo. Haukuwa na chochote, lakini ulikuwa na Yesu. Ataweka kila kitu kiwe sawa. Atatengeneza vitu vyote. Hivi ninavyoongea ninamuona msichana unaomba na unaita tu El Gibo, El Gibo, brashea ndaba. Baba anasikia kilio cha moyo wako. Baba anasikia kilio cha moyo wako. Baba nasikia kilio cha moyo wako. El Gibo na kujibu maombi yako. El Gibo na kujibu maombi yako. Jehova El Gibo na kujibu maombi yako. Ninaona mwingine umekataliwa mpaka na mama yako na unasema mimi ataweza Mungu kunisaidia. Yes baby, atakusaidia. Ataondoa uchungu ndani yako na atakupa mwanzo mpya.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninachokuomba, usiache kuungana na mimi sehemu ya mwisho ya semina yetu kwa ajili ya maombi. Yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Mimi naitwa Mocky Abraham Nkonoki, natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministries. Namba yangu ya simu ni 0717047067. Lakini pia unaweza ukanipata Instagram na kwenye YouTube kupitia Minister Mocky au Facebook kwa kupitia Mocky Abraham Nkonoki. Asante sana kwa kushiriki ibada hii pamoja na sisi, na ninajua tutamaliza semina hii kwa pamoja. Mungu akubariki, Elgibo akakufanyie jambo jema kwenye maisha yako. In Jesus mighty name, amen.